Kwa majina naitwa Profesa Naman. Kwa sababu hili janga la moto si janga la moto, ndugu yangu Alamini Swasomo asema yuwaomba. Sisi hatuombi. Sisi twalipa tax, twalipa ushuru, kila kitu. Hatuombi ndugu yangu. Sisi twataka huduma. Sasa kama moto hamna, ukienda kwa matransformer yao wameweka waya. Waya ikikatika moto pia wapotea, hakuna. Sasa hii ni kejeli kwa wakazi wa pwani. Si ati ni hapa. Mbona Nairobi hatuoni namna hii? Kwa hiyo tunamwambia bwana Opiyo Wandayi ajiuzulu, ndio ndo full stop. Ajiuzulu Opiyo Wandayi. Matatizo ya moto ni Mombasa, matatizo ya maji ni Mombasa, matatizo ya matibabu ni Mombasa. Kwani sisi kuna nini? Tuna shida gani Mombasa? Na kila kitu chatoka Mombasa hapa chaenda wapi? Chaenda bara. Lakini leo mtu wa pwani ndo mtu ambaye kwa maskini. Maji hapati, moto matatizo. Sasa hatuelewi sisi matatizo kwa wapi. Sisi tunawaambia watu wa KPLC, kama mambo haya hayatakoma, basi sisi tutaandaa maandamano mpaka maofisini, mpaka kina mama watapanda juu wakae, tujue kilo hatima ya hili tatizo liko wapi.
Na wao wasikae na raha.
Kwa hivyo sisi tumechoka na masuala haya, kwa sababu Opiyo Wandayi kule bwana IC mkubwa hapa bwana IC, sisi raia twalala hapa na majoto twalala. Sasa kwa hiyo tunamwambia sisi atakuwa hawana amani tena, kwanza wiki ijayo hawana amani. Sisi wao tumewaajiri wao.
Kuanzia leo mataa yazimwe bwana, wao wana majenereta, wana mainvata
Kuanzia leo tumewaambia watakuwa hawana amani. Kitu kingine ambacho amegusia ndugu yangu Sketi kuhusu masuala ya matibabu na county government. County government ya Mombasa hii imeoza. Ma MCAs wameoza kwa sababu kama wao ni oversight, kwani wao ni masala haya?
kabisa,
Kwa hivyo wao wamezoea kukatiwa ma MCA, ukiwakatia watayazungumza. Lakini kama raia wamenyamaza, hata mkono wa maji machafu hawana neno. Sisi tunaomba ma MCA hawa wote wanastahili kusafishwa na viongozi wote na Mombasa County 227 wote waende nyumbani. Viongozi hawa hapa. Viongozi hawa hapa.
Wote tubakisi safari
Shukrani sana.
Kwa majina Mikdad Ahmed Abdalla na mimi ni patron wa Mombasa Community Group. Mheshimiwa mtukufu Rais Ruto, there's somebody playing around with your profession. Uliomweka hapo anaichezea hiyo kazi yake. Hii inatulemeza sisi huku. Imagine Mombasa temperature, it is almost 34 degrees. 34 degrees. Hebu kuwa na imani, muangalie wale watu wazima, wajawazito, watoto wachanga, heat tunaoipata, wagonjwa waliochomeka, ile heat ambayo tunaipata sasa, na hakuna fan, hakuna air condition, hakuna nini. Nyinyi luxury hao ulioweka ni wakubwa huko, they don't feel this pinch. Hawa waheshimiwa tulionao hapa sisi pia hatumuoni hata moja, hakuna MC, hakuna yoyote hapa ambaye hii imemuaffect yeye, lakini luxury wako majumbani kwao, they don't feel the pain. Us wananchi ndio tunasimama hapa, na hili vuguvugu lita spread sasa, tutasimama na rights zetu. Hiyo KPLC yenyewe ni kwa sababu ukienda kuangalia ratio ya wafanyikazi hapo, it is almost 95% from up country, ndio maana they don't feel these things. Kwa hivyo hiyo pia mnatumiza sisi.
hawatujali na mwezi wa Ramadhani huu bwana, na mwezi wa Ramadhani.
Hii mambo ya tumechoka, tumechoka, ni we are not downtown. Hii this is Ramadhani, na wengine wanasema kwa nini mwazungumzia Ramadhani? Yes, we have the right to fight for Ramadhani kwa sababu inatutouch zaidi. 3 consecutive days sisi hatupati moto, whereas in this country tunapata matatizo kama hayo. Ni kwa sababu mnatudhalilisha na mnajua kwamba watu wako katika saumu, lakini hii midomo yetu ambayo imefungwa na Mwenyezi Mungu anatusikia kilio chetu na hatutakubali. We will never stop this.
Inshallah, amina amina ya rabbil alamin.
Thank you very much.